Katika bustani yenye maua ya rangi nyingi, aliishi nyuki mdogo aliyeitwa Malaika. Malaika alikuwa na ndoto ya kuwa kama nyuki wakubwa waliokuwa wakikusanya chavua nyingi na kurudi mzinga wakiwa na asali nyingi. Kila siku aliona nyuki hao wakiruka kwa kasi kutoka ua moja hadi jingine, wakikusanya chavua kwa ustadi wa hali ya juu. "Nataka kuwa kama wao," Malaika alisema kwa bidii. "Nitakusanya chavua nyingi na kuwa mnyuki maarufu." Siku moja, Malaika alienda kwa Bibi Nyuki ambaye alikuwa kiongozi wa mzinga. "Bibi Nyuki, nataka kuwa kama nyuki wakubwa na kukusanya chavua nyingi," Malaika alisema. Bibi Nyuki alitabasamu na kusema, "Kila kitu kinachukua muda, Malaika. Usiwe na haraka. Utajifunza jinsi ya kuwa na ufanisi zaidi." Lakini Malaika hakuwa na subira. "Ninaweza kufanya hivyo sasa," alijibu kwa msisitizo. Akaanza kuruka kutoka ua moja hadi jingine, akijaribu kukusanya chavua nyingi iwezekanavyo. Aliyumba na mara kadhaa aligongana na majani na maua mengine, lakini hakujali. "Ninahitaji kuwa mwepesi zaidi," aliwaza. Wakati huo, alianguka juu ya ua la zambarau lenye harufu nzuri na akakutana na kipepeo aliyekuwa amekaa pale. "Pole, Malaika. Unaonekana una haraka sana," kipepeo alisema kwa upole. "Nataka kukusanya chavua nyingi kama nyuki wakubwa," Malaika alisema kwa hasira kidogo. "Sina muda wa kupoteza." Kipepeo alitabasamu na kusema, "Kumbuka, si kila safari inahitaji kuwa ya haraka. Wakati mwingine ni vizuri kufurahia harufu ya maua na kuona uzuri wa bustani." Malaika hakutaka kusikiliza. Aliendelea kuruka kutoka ua hadi ua, akijaribu kumaliza kazi haraka. Lakini kwa kadri alivyokimbilia, ndivyo alivyokuwa anachoka zaidi, na chavua nyingi zilimwagika kutoka mwilini mwake. "Kwa nini siwezi kuwa kama wao?" aliwaza kwa huzuni. Hatimaye, Malaika alirudi kwa Bibi Nyuki akiwa amechoka. "Nimejaribu lakini sijakusanya chavua nyingi," Malaika alisema kwa huzuni. Bibi Nyuki alimwangalia Malaika kwa upendo na kusema, "Malaika, uzuri wa kazi yako hauko katika kasi, bali katika kujifunza na kufurahia safari. Chukua muda wako na utapata kwamba utaweza kufanya mambo kwa ufanisi zaidi." Siku iliyofuata, Malaika aliamua kufuata ushauri wa Bibi Nyuki. Aliruka kwa utulivu, akitua kwenye ua moja baada ya jingine. Alifurahia harufu ya maua na sauti ya upepo. Aliona kipepeo akiruka kwa furaha na wadudu wengine wakicheza katika bustani. Malaika aligundua kwamba alikusanya chavua zaidi bila hata kugundua. Alikuwa ametulia na mwishoni mwa siku alirudi mzinga akiwa na chavua nyingi zaidi kuliko hapo awali. "Umeona sasa, Malaika?" Bibi Nyuki alisema. "Unapojifunza kufurahia safari yako, utapata kuwa unafanikiwa zaidi kuliko ulivyotarajia." Malaika alitabasamu na kuelewa. Sasa alijua kwamba maisha si kuhusu kufika mwisho haraka, bali ni kufurahia kila hatua njiani. Na tangu siku hiyo, Malaika aliendelea kuwa mnyuki mwenye furaha zaidi katika bustani, akijua kwamba uzuri wa maisha uko katika safari yenyewe.